Ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu, bonyeza subscribe, like, comment.
Asante sana afisa tawala wetu dasi wa wilaya ya Kyerwa kwa kunipa nafasi hii ya kuongea na wananchi, na ajenda kuu kama mlivyoizungumzia ni elimu, elimu, elimu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kyerwa bila umaskini inawezekana. Kyerwa oye! Nkwenda juu! Kamati ya Ulinzi na Usalama ya wilaya ya Kyerwa, ndugu yangu Mheshimiwa Mbunge Innocent Bilakwate, mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa Mheshimiwa Diwani Katunzi, vile vile mwenyekiti wetu wa kijiji cha Nkwenda, gavana wa Nkwenda, afisa tarafa Mutafungwa, mtendaji wa kata ya Nkwenda ndugu yangu Haleluya, ndugu zangu afisa elimu wa sekondari wilaya yetu ya Kyerwa, ndugu zangu wataalamu wakuu wa idara ambao mmefika hapa, wakuu wa shule, wakuu wa taaluma, maafisa elimu kata, wananchi wote kwa ujumla, salamu alaikum. Kristo. Kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutupa afya njema na leo kukutana hapa kwenye mkutano wetu unaohusiana na masuala ya elimu na maendeleo katika wilaya yetu ya Kyerwa. Vile vile ningependa kuwashukuru mkurugenzi na crew nzima halmashauri, viongozi wote ambao mmeandaa mkutano wetu huu na hatimaye wananchi na viongozi wa kata ya Nkwenda tumeungana hapa kwa ajili ya ajenda yetu kuu. Vile vile nawashukuru wananchi wa Nkwenda kwa kuweza kutokeza kwa wingi kuja kusikiliza viongozi wenu wa wilaya, wataalamu wa wilaya na kujua kitu gani kinaendelea ndani ya wilaya. Vile vile kwa dhati ya moyo wangu ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru wananchi wote wa Kyerwa kwa kushiriki na kufanikisha mapokezi mazuri ya mwenge wetu wa uhuru, mwenge wa rais wa 2022. Nawapongeza sana, hongereni sana. Mapokezi yalifana na hata vile vile miradi yetu yote minne ilipita vizuri sana. Haya mambo yamefanikiwa sababu ya umoja wetu, ushirikiano wetu na vile vile utulivu na amani ya wana Kyerwa. Hii ndiyo Kyerwa tunayoitaka: umoja, mshikamano na kuenzi amani, na hususan katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kuzima mwenge wetu tarehe 14 ya mwezi wa 10 ambayo itakuwa ni Ijumaa. Tunaendelea kuwaenzi waasisi wetu baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo hii amani ambayo tunaienzi Kyerwa mpaka mama anaendelea kutuletea miradi ya maendeleo, kwa kweli mimi nawapongeza sana wananchi wa Kyerwa, hongereni sana. Ndugu zangu, baada ya pongezi na shukrani ni kwamba leo tumekutana hapa. Lengo la kukutana hapa ni masuala ya ujenzi wa maendeleo, hususan kupitia pesa ambazo anatuletea mama yetu, rais wetu kipenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nadhani mmewasikia watangulizi wangu, mmemsikia mkurugenzi, mmemsikia mbunge wetu, wamezungumzia ajenda kuu ni kwamba ni ya maendeleo, hususan katika sekta ya elimu. Ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru kwa dhati ya moyo wangu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwaka jana katika sekta ya elimu kupitia mfuko wa Uviko alituletea shilingi bilioni 2 na milioni 180 kwa ujenzi wa madarasa, vyumba vya madarasa 109, na hivyo tuvijenga mwaka jana na tukavimaliza na viko katika hali nzuri. Vile vile mwaka huu mama yetu hakuishia kwenye vyumba 109 ambayo tupa bilioni 2 milioni 180. Mwaka huu tena Hivi ninavyozungumza ameshatuingizia shilingi bilioni 1 na milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 55 kwenye shule za sekondari katika wilaya ya Kyerwa. Mama Samia oye! Haya ndio maendeleo ambayo rais wetu anatuletea Kyerwa katika sekta hii ya elimu. Anatuletea pesa hizi kwa ajili ya ujenzi wa hivyo vyumba vya madarasa ili watoto wetu ikifika mwishoni mwa mwaka huu wamemaliza mitihani, mwaka kesho mwanzoni waliofaulu kwenda sekondari wanafaulu sekondari kwenda sekondari. Wananchi wa Kyerwa, hakuna mwananchi ambaye atachangishwa, hakuna mwananchi ambaye atakamatiwa kuku wala mbuzi. Wananchi muishi kwa amani huko. Kitu kikubwa ni nyie kuhakikisha hii elimu bure ambayo ameleta Mheshimiwa Rais tunaitumia vizuri kuandaa watoto wetu Januari waende shule. Wanaoenda shule awali waende, wanaoenda darasa kidato cha kwanza waende, wanaoenda darasa la kwanza waende. Tuhakikishe watoto wetu wanasoma kupitia pesa ambazo anazileta rais wetu kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ameshaingiza hiyo bilioni 1 na milioni 100. Lengo ni kuhakikisha katika muda mfupi ndani ya siku 75 Kyerwa vyumba vyote 55 viwe vimemalizika. Na sio kumalizika tu, vimalizike, lakini thamani na ubora wa vyumba tutahakikisha unakuwa katika kiwango cha juu. Mimi na kamati yangu ya usalama, viongozi wote wa wilaya, mbunge wetu, mwenyekiti wa halmashauri, crew nzima ya halmashauri na wataalamu wetu, tutahakikisha tunazisimamia hizi bilioni 1 na milioni 100 kuhakikisha ubora wa majengo yetu, wa vyumba vyetu hivyo 55 unakuwa katika kiwango cha juu. Lazima tuhakikishe watoto wetu tunawajengea miundombinu mizuri ili wapate kusoma vizuri. Unapomwandalia mazingira mazuri mtoto, na akili yake inatulia. Kwa hiyo tutahakikisha hivi vyumba vinajengwa vizuri, tunaweka tiles, tunaweka madirisha ambayo yanaingiza hewa, na vile vile kuhakikisha kuwa mwanga unakuwa wa kutosha, umeme pia unawekwa. Hayo ndio mazingira ambayo tunayaandaa kwa mtoto huyu wa Kitanzania, mtoto huyu wa Kyerwa, kuhakikisha anasoma katika madarasa ambayo yako katika kiwango cha juu cha kimataifa, kiwango cha juu. Kusiwe na tofauti kati ya mtoto ambaye yuko Amerika na mtoto ambaye yuko Tanzania. Wote lazima tuhakikishe ubora unakuwa ule ule. Kwa hiyo tutahakikisha madarasa yanayojengwa kwa pesa za Mama Samia yanakuwa na ubora wa juu. Na waelezeni, sintokubali kuona mtu yoyote, dhalimu yoyote anaingilia mchakato ili aje aibe sijui simenti, aibe material au ainflate, aongeze bei ili majengo yetu yakose ubora. Mimi nasema ole wako, ole wenu mtakao jaribu jaribu kusogea sogea ili mtie mkono. Tutashughulika na nyie. Mimi nasema tutashughulika na nyie. Hii ni miradi ya wananchi. Serikali inaleta pesa, lazima tuzisimamie. Viongozi wa Kyerwa na sisi wote wananchi wazalendo kuhakikisha miradi tunaimaliza. Hii miradi ni yetu wana Kyerwa, hii miradi ni ya wananchi. Inapomalizika, wanaofurahia, wanaopata huduma ni wananchi wa Kyerwa, watoto wetu wa Kyerwa. Sasa wewe ambaye unataka kuleta hujuma, unataka kutia mkono ili miradi iharibike, wewe ni mtu wa wapi? Tunahitaji wazalendo katika nchi yetu. Kyerwa tunahitaji wazalendo. Tuhakikishe kuwa pesa zinazoletwa na mama yetu anatuletea sisi wana Kyerwa. Hii miradi ni yetu, miradi ya shule ni yetu. Hizi shule tutakapozijenga, mtoto wetu ndio anasoma.
Mle tutakapoharibu hii miradi watoto wetu ndio wataharibika, wataharibikiwa. Nyewe mnaelewa, ilikuwa kuna baadhi ya kata zilikuwa hazina shule za sekondari, kata karibu 5. Kata ya Rutunguru ilikuwa haina shule ya sekondari, watoto walikuwa wanatoka juu kule Kilela wanakuja kusoma Nyabishenge, walikuwa wanatembea mwendo mrefu, na hiyo ilikuwa very risky kwa watoto wa kike. Wengine watoto wa Kakanja walikuwa wanatembea wanakwenda Kimuli Secondary School, karibu kilomita 20 watoto wanatembea kwenda na kurudi. Nyaruzumbura kulikuwa hakuna shule ya sekondari, walikuwa wanatoka Nyaruzumbura wanakuja Kyerwa, wanatembea sana. Watoto wa Ruabwere, kata ya Ruabwere, walikuwa wanakwenda Ntare Secondary School, kilomita nyingi wanakwenda kata ya Itera kule, Ntare Secondary School. Kwa hiyo unaona watoto wetu walivyokuwa wanapata shida. Ilikuwa kata nyingine hazina sekondari, lakini tukapambana wananchi, serikali yetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, sasa hivi kata zote 24 za Kyerwa, kila kata ina shule ya sekondari. Watoto wetu wanasoma kwa kujinafasi, wanasoma kwa furaha. Ni nini? Ni usimamizi wa rasilimali ambazo mama yetu ametoa. Kwa hiyo pesa yoyote inayoletwa Kyerwa lazima tuisimamie kwa nguvu zote, sisi viongozi wa serikali na wananchi kwa ujumla, kuhakikisha pesa ile tunaisimamia. Mimi nazungumza, nasema ukweli, sitavumilia mtu yoyote anayetaka kuhujuma rasilimali za nchi yetu. Tutahakikisha tunamkamata, tunafikisha kwenye vyombo vya sheria. Nazungumza kila siku, vyombo vyetu vya ulinzi vina weledi mkubwa, viko imara, vina discipline kuhakikisha kuwa sehemu yoyote kukitokea mtu yoyote anayetaka kuleta dhulma, anayetaka kuhujumu rasilimali za nchi yetu, tutamtia mikononi. Nasema serikali ina macho makali, serikali ina mkono mrefu. Kwa hiyo nazungumza hili kwa dhati ya moyo wangu, tushirikiane kuhakikisha pesa zilizoletwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan zinafanya kazi lengwa. Madarasa 55 ya watoto wetu, nasema ikifika mwezi wa 12 tarehe 15 2022 tuwe tumemaliza madarasa yote katika wilaya ya Kyerwa, yanasubiri watoto wetu Januari waanze shule. Hii pesa mama ameileta, lakini pamoja na kuileta ijenge madarasa, vile vile hii bilioni 1 na milioni 100 imeletwa ingie kwenye mzunguko wa uchumi wa wilaya ya Kyerwa. Hii pesa imeletwa, tunajenga madarasa, lakini matirio yote, vifaa vya ujenzi vitanunuliwa kwa wafanyabiashara wetu hawa. Kwa maana hiyo, hata wafanyabiashara wetu wa vifaa vya ujenzi, hii shilingi bilioni 1 na milioni 100, na nyie mtapata mgao kwenye kuuza vifaa kama tulivyofanya mwaka jana. Mabati tulinunua hapo, simenti tukanunua, madirisha, nondo. Kwa hiyo mama, pamoja na kuleta hii pesa kwa ajili ya kujenga madarasa, kujenga miundombinu ya elimu, lakini vile vile mama ametuletea hii pesa iingie vile vile katika mzunguko wa uchumi wa Kyerwa, izunguke hapa, kazi hii ifanyike. Mafundi wetu watafanya kazi, watalipwa pesa. Vibarua watafanya kazi, watalipwa pesa, na wao watakwenda kufanya shughuli zao za kimaendeleo. Kwa hiyo mzunguko wa pesa katika wilaya ya Kyerwa utaongezeka muda sio mrefu kwa shilingi bilioni 1 na milioni 100. Ni pesa nyingi sana mama kaziingiza hizo. Mama Samia oye! Kwa hiyo tumshukuru sana mama yetu, sababu ameleta katika mambo ya social, mambo ya kijamii, ujenzi wa madarasa, lakini vile vile ametugusa kwenye upande wa uchumi. Kwa hiyo uchumi wa Kyerwa utaendelea kuimarika. Kwa hiyo wafanyabiashara mkae mkao wa kula wa kuuza vifaa kwenye shule zetu, kuhakikisha vifaa vinapatikana. Na anasema wafanyabiashara, vifaa vipatikane na vifaa ambavyo vina ubora, vyenye quality ambayo ni ya juu, na vile vile kwa bei ambayo ni nzuri, reasonable price, sio muinflate Msipandishe bei ya vifaa jamani. Serikali inafanya biashara na wafanyabiashara wa Tanzania wenzetu wajasiriamali. Kwa hiyo na nyie mshiriki kuhakikisha kuwa vifaa vinapatikana kwanza, na vile vile vinapatikana kwa wakati, na vile vile kwa bei ambayo ni mwafaka. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara, naomba ushirikiano wenu kama mliotupa mwaka jana katika ujenzi wa vyumba 106. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi serikali tutaendelea kuhakikisha miradi ya maendeleo katika wilaya yetu ya Kyerwa inasonga mbele. Tutaendelea kuhakikisha elimu inazidi kupanda ili malengo yetu yazidi kutimia. Nadhani mnaelewa, Kyerwa ilikuwa haina shule ya sekondari ya kidato cha 5 na 6 ya serikali. Kyerwa ilikuwa ni wilaya ya mwisho, hatuna shule ya sekondari ya kidato cha 5 na 6 hata moja. Lakini katika kipindi cha miaka mitatu huwezi kuamini, Kyerwa sasa hivi tumesajili shule za sekondari kidato cha 5 na 6 8. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea toka wilaya ianzishwe. Ni maendeleo makubwa sana, na lengo letu ikifika Julai mwaka kesho 2023 tuhakikishe kuwa Kyerwa ina shule za sekondari za kidato cha 5 na 6 10. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu na tutahakikisha kuwa tunayatimiza. Kamanda wangu, mkurugenzi, afisa elimu, hilo ulisimamie mwaka kesho Julai, tuhakikishe kwenye kiganja chetu cha mkono, in hand, tuna shule za sekondari za kidato cha 5 na 6 za serikali 10. Kwa hiyo wananchi, walezi, wazazi, mkae mkao wa kula kuhakikisha tunawaandaa vizuri watoto wetu watakaofaulu kidato cha 4 kuelekea form 5. Tutakuwa na form 5 10 katika wilaya yetu ya Kyerwa. Haijawahi kutokea. Mama Samia oye! Hiyo ni hatua kubwa kubwa zaidi. Wazazi mjiandae kisaikolojia, watoto lazima wasome. Huu ulimwengu ushabadilika. Kama mlezi, baba, mama, babu, bibi, kwa bahati mbaya wakati huo madarasa ilikuwa machache kupata elimu. Sasa shughulika na mjukuu, shughulika na mtoto apate elimu. Huu ulimwengu ushabadilika. Mama ameleta elimu bure, ameingiza mpaka ndani huko, mpaka ndani ambako kulikuwa shule hakuna, shule zimefika, tumezipeleka, tukawaletea walimu, tunawaletea vifaa. Wewe kazi yako ni mtoto kununuliwa uniform, kupata chakula, basi. Masuala mengine mwachie Mama Samia, mwachie Mama Samia mwenyewe anajenga madarasa haya kwa ajili ya mtoto wake huyu wa Kyerwa. Kwa hiyo walezi, tushirikiane kuhakikisha mtoto anakwenda shule. Miundombinu hiyo tunajenga sisi. Ikifika tarehe 15 wa mwezi wa Disemba 2022 tutakuwa madarasa yote 55 tumemaliza. Kwa hiyo kazi itakuwa ni kwenu kuhakikisha mtoto Januari anakwenda shule. Na ole wako, ole wenu ambao mtacheza cheza hamtawapeleka watoto shule. Tutapita nyumba kwa nyumba na watendaji wetu kuhakikisha tunakubaini wewe ambaye unapoka haki za mtoto, you abuse children rights, kwa kutompeleka mtoto shule. Tutakushughulikia kwa taratibu na sheria za nchi. Kwa nini unapoka haki ya mtoto? Mama amejenga madarasa, rais wetu. Wewe kumpeleka mtoto shule, unataka mtoto umtumie tumie tu nyumbani kwa kazi za nyumbani. Huyo future yake itakuwa wapi? Maisha yake ya baadaye yatakuwa wapi? Unafanya udhalimu mkubwa, unafanya dhambi kubwa. Utaacha legacy gani katika hii dunia wewe? Utaacha vitu gani ambavyo utakumbukwa wewe na familia yako na mtoto wako? Lazima tuangalie, tusipoke haki za watoto. Don't abuse children rights. Na wewe msipoke haki za watoto. Watoto wana haki zao, lazima wapate elimu, wapate matibabu, wapate lishe, wapate shelter. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mzazi Hakikisha umemleta duniani hapa kwa kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Hakikisha unamwangalia kwa karibu mtoto. Hizo ni thawabu utapata wewe. Kwa hiyo nasema ole wenu, ole wako wewe ambaye utapoka haki ya mtoto Januari kwa kutompeleka mtoto shule. Nasema tutashughulika na wewe kwa taratibu na sheria za nchi. Na nazungumza, serikali iko imara, vyombo vyetu vya ulinzi viko vizuri, serikali ina macho marefu, serikali ina mkono mrefu. Kama wewe utacheza cheza kujaribu kututekenya tekenya, nasema tutakutekenya wewe. Ole wako, peleka mtoto shule Januari. Usipompeleka, watendaji kuanzia vijiji, kata na ma-MG wetu, tahakikisha tunapita nyumba kwa nyumba kuwabaini wote wanaohujumu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ametuletea hela za majengo, lakini wewe unatuhujumu kwa kutompeleka mtoto shule. Lakini pamoja na yote, wananchi wangu wa Kyerwa, najua wengi wenu ni wazalendo, wengi wenu ni wastaarabu, wengi wenu mmejaliwa hekima na Mwenyezi Mungu. Nina uhakika kuwa ikifika Januari hakutatokea mzazi au mlezi ambaye hatapeleka mtoto shule. Tumeshirikiana mwaka jana kuhakikisha kuwa watoto wanakwenda shule, na kweli ukiangalia takwimu, sisi Wanakyerwa takwimu zetu ziko vizuri. Kwa hiyo najua tutafanya vile vile kama tulivyofanya mwaka jana. Haina haja, mtu mstaarabu hutakiwi kusukwa sukwa, hutakiwi kufuatafuatwa. Wewe mwenyewe timiza wajibu wako. Wewe ni mzalendo kwa nchi yako, timiza wajibu wako. Hakikisha unalinda haki za mtoto, mpeleke mtoto shule, na hiyo ndio itaendeleza amani yetu ya Wanakyerwa, itaendeleza amani yetu ya nchi yetu. Mtoto anaposoma anakuwa anapata mambo mengi, anajiandaa kimaisha. Kwa hiyo hata ile future ya nchi yetu kuendelea kuwa na amani itaendelea kuwa na amani. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha kuwa watoto wetu wanapata elimu, sababu tunawategemea, ndio taifa hili la kesho. Baada ya miaka fulani tunapata wakuu wa wilaya, tunapata wakuu wa vyombo vya nini, tunapata walimu, tunapata polisi humo humo, ni kupitia hawa watoto wetu. Na mimi nawaelezeni, miaka 20 mtoto toka amezaliwa, hata usipompeleka shule, umpeleke shule, itafika tu. Mimi nawaelezeni, formula iko pale pale, haibadiliki. Mwenzio anampeleka mtoto wake shule miaka 20, mtoto wake anakwenda chuo kikuu. Wewe ambaye mtoto hujampeleka shule miaka 20 inafika, mwenzio mtoto wako yuko chuo kikuu, wewe mtoto wako sasa unagombana gombana naye kudai urithi wako kashamba au kajumba. Mwenzio mtoto wako huyo chuo kikuu cha Dar es Salaam, wewe mnaendelea kupigizana, kajumba kenyewe kamoja, kashamba kenyewe kamoja. Ndio pale mnaletea kesi kila siku, mtoto anadai urithi kabla sijakufa. Ndio hukumpa urithi, hukumpa urithi wa elimu. Sasa afanyeje? Naye kesha kuwa mkubwa, kesha kuwa barobaro, atafanya nini? Inabidi aingie kwenye shamba lako. Anataka kuoa, ana mtoto wake shule, miaka 20 imefika, mtoto wake anafanya kazi, anafanya biashara vizuri. Wewe vile vile ambao kumpeleka mtoto wako shule, miaka 20 imefika, una nini? Jiangalie. Ndio maana mimi nawaelezeni ukweli, wananchi wangu wa Kyerwa. Umempeleka mtoto shule miaka 20 itafika, hukumpeleka shule miaka 20 itafika. Kwa hiyo fainali ni ile miaka 20 pale. Mwangalie mtoto wako wa jirani yuko vizuri, ni dokta. Wewe mtoto wako mnagombana kila siku, mnaenda polisi kila siku kwa mkuu wa wilaya, huyu anataka kuniua, anataka mali, anataka ni hukumpa urithi. Kwa hiyo mama ameleta elimu bure, mpeleke mtoto elimu oye! Kwa kusema hayo, mimi nawashukuru sana. Message ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo tushirikiane, na nazungumza ndugu zangu watendaji wetu, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, ndugu zangu viongozi wa vitongoji, vijiji, kata, tarafa, mpaka mkuu wenu wa wilaya, tuhakikishe wote tunasimamia huu ujenzi. Ndugu zangu walimu, maafisa elimu kata, wote kwa ujumla wetu, kamati zile za ujenzi, Tuhakikishe tunashirikiana. Weza uko ndani ya kamati ya ujenzi au hupo kwenye ujenzi kwenye hizo kamati, lakini hakikisha kuwa tunalinda zile rasilimali. Asitokee mtu, maana unaweza ukawa huko kwenye kamati lakini ukawa unataka kuhujumu, kusabotage. Unachotaka, kuna choo chako kimeanza kuanguka ukuta, unataka uone ujenzi wa vyumba umeanza, eti unakwenda kuomba uuziwe mfuko wa cement pale. Wewe hicho choo chako siku zote ukijenge unasubiri madarasa 55, unasubiri bilioni 1 na milioni 100. Nasema ole wako kama hicho choo chako ukuta unataka kuanguka, tafuta hela, lakini sio usubiri hela ya Mama Samia. Hii hela ya Mama Samia ni kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu wote ambao mko kwenye kamati, hamko kwenye kamati, tunachoomba ni ushirikiano kuhakikisha vifaa haviibiwi, vifaa havichepuki kwenda sehemu yoyote kwa mtu yoyote, kwenda kujenga ukuta wa choo, kwenda kujenga sijui floor, hakuna. Tuhakikishe tunalinda vifaa. Narudia tena, sikuja kukorofishana na mtu Kyerwa, nimekuja kusimamia amani, maendeleo, kuhakikisha kero zote tunaziondoa. Lakini ukileta kiburi, basi nadhani mnaelewa dawa ya kiburi, basi utashughulikiwa kikiburi kwa taratibu na sheria. Kwa hiyo sitaki tufikie huko. Nasisitiza, wananchi wa Kyerwa mna hekima kubwa, wananchi wa Kyerwa mna busara kubwa, wananchi wa Kyerwa ni wazalendo, wananchi wa Kyerwa ni wastaarabu, wananchi wa Kyerwa mnapenda amani. Najua huu mzigo tutautua vizuri kuanzia leo hii mpaka itakapofika tarehe 15 Disemba 2022 kuhakikisha madarasa mama yetu Samia Suluhu 55 aliyotupatia Kyerwa kwa kumwenzi tunayamaliza kabla tarehe 15. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Narudia tena, mama anaendelea kutuletea pesa, pesa zinaendelea kushuka katika wilaya ya Kyerwa. Ametuletea pesa za miradi mbili, miradi ya maji bilioni 12, mradi wa maji wa Lunyinyi hapo ametupa sisi kata ya Nkwenda bilioni 4 na milioni 600. Tunajenga kutoka Mhulile plant hapo kwenye ziwa la Mhulile tunajenga plant hapa juu, tunajenga tanki kubwa la cubic mita 500,000, lita 500,000 tunajenga juu hapo. Hapo hapo Rwabwere pale tunajenga tenki la lita 300,000. Ofisi ya RUWASA tunaijenga Itera Katani pale. Kwa hiyo wote wa kata hizi tatu, Nkwenda, Rwabwere na Itera, haya maji yatakwenda mpaka Chanya, maji safi na salama. Kwa hiyo ofisi tunaijenga katikati ya Nkwenda na Itera kuhakikisha kuwa mkitaka maji, kuingiza maji ndani, mnakwenda kwenye ofisi ya RUWASA. Nataka wananchi, mnapojenga miundombinu ya nyumba sasa hivi, hakikisheni mnaweka na miundombinu ya maji, kuhakikisha sasa hivi yale maisha yale ya kutafuta maji masaa yote yanakwisha. Mke wako, familia yako, maji wanatumia tu mle ndani, yanatiririka mle ndani. Watakaotaka kwenye vioski watakwenda, watakaotaka kwenye DP kuchota maji ndani ya umbali wa mita 400 watakwenda. Lakini wewe ambao unataka mke wako atumie maji ndani, basi wewe jenga miundombinu tu ya maji. Serikali, mama yetu Samia Suluhu Hassan ameshatuletea na miundombinu inajengwa. Tunataka mwezi wa 12 Nkwenda yote ina maji safi na salama. Hayo ndio maendeleo ya mama. Mama oye! Kama alivyozungumza mheshimiwa mbunge, tukisema tuzungumzie miradi tutalala hapa, tutakesha. Na mimi sitaki mkeshe, nataka wananchi wangu wa Kyerwa mkazalishe mali, mkafanye biashara, mkafanye kazi, mzalishe mali. Kwa hiyo siku nyingine tutakuja kwa ajili ya kuzungumzia miradi, lakini kwa leo core subject, agenda kubwa ni inayohusu elimu na ni hayo madarasa. Naomba ushirikiano wenu, tushirikiane kuhakikisha kuwa tunautua mzigo tarehe 15 Disemba, tuhakikishe madarasa yako vizuri. Wewe kama ni fundi, wewe kama ni kibarua, kazi hiyo mama ameleta hizo shilingi bilioni 1 na milioni 100, hiyo ni kwa ajili ya ujenzi, lakini vile vile inaingia kwenye mzunguko. Fundi utalipwa, kibarua utalipwa.
Mfanya biashara atakuja chukua mabati, atakuja chukua nondo, na wewe utalipwa pesa yako. Pesa hii imeingia kwenye mzunguko wa uchumi wa Kyerwa. Kyerwa inazidi kusonga mbele. Kyerwa oye! Kwa kusema hayo, nimalizie hapo, lakini kuna hoja ambayo imetolewa kuwa tunajua Mkwenda ni business center yetu kubwa, trading center kubwa. Tunafanya biashara na ndio maana mji tumeendelea kuuboresha. Tuna barabara zetu hizi za lami. Lakini inaonekana parking kidogo inaleta sintofahamu. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuhakikisha kuwa tunajiorganize, tunakuwa na utaratibu ambao hautamwathiri mfanyabiashara wala kumwathiri mwananchi. Sababu tunatakiwa tutatue hili tatizo la parking. Magari yanapaki vibaya, yanapaki upande wa kushoto, upande wa kulia. Matokeo yake passerbys wanaopita kwa miguu wanashindwa kupita, na hii inaweza ikasababisha accident. Ndugu zetu wanapita barabarani, matokeo yake wanaweza wakagongwa na bodaboda, wakagongwa na magari, baskeli. Kwa hiyo lazima tuwe na utaratibu ambao ni mzuri, utaratibu wa kizalendo, utaratibu wa kistaarabu. Wanakyerwa wote sisi haki sawa, Wanakyerwa wote sisi ni ndugu moja, Wanakyerwa wote tunapendana, kuhakikisha kuwa mfanya biashara anafanya biashara zake, anashusha mzigo wake, kama kuna mteja anachukua mzigo wake bila kuathiri mwananchi ambaye anapita pita. Kwa hiyo nataka ile diplomasia ya kiuchumi tuitumie Wanakyerwa kuhakikisha barabara kunakuwa na utaratibu. Kamanda OCD, wewe ndio unashughulikia masuala ya vyombo huku barabarani na masuala ya parking hapa, wewe ndio unaelewa. Kwa hiyo inatakiwa kutengeneza utaratibu wa kuhakikisha wananchi wangu wafanyabiashara wenye maduka ya vifaa hawaathiriki. Vile vile wananchi wangu wanaopita kwa miguu hawaathiriki. Kwa hiyo naomba hapa, kabla sijamaliza, hebu utoe utaratibu hapa ambao utasaidia kuhakikisha kuwa watu wanakuja kununua vifaa, wafanyabiashara wanaleta vifaa, lakini wananchi wangu wanaendelea na shughuli zao bila kuwa na sintofahamu yoyote. Kwa hiyo naomba hapa utoe utaratibu, na huo utaratibu lazima sisi wananchi, wafanyabiashara na watendaji tuusimamie sisi wenyewe. Sitaki hata mwananchi wangu mmoja wa Kyerwa kuathirika. Huo utaratibu mzuri ambao biashara zitaendelea na wananchi wataendelea na shughuli zao za kijamii bila kuwa na utaratibu wowote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Habari za muda ndugu zangu. Mimi hapa niko kwa niaba ya OCD, na kwa kuwa rais wa wilaya ameshasema neno lake moja tu ni amri kwetu. Kwa hiyo ili kupunguza hizi dharura na sintofahamu inaendelea hasa eneo hili hapa ambalo linaonekana leo hii, nasema magari yote yapaki upande wetu wa kushoto na isiwepo gari nyingine kupaki upande mwingine wa barabara. Hii itasaidia wale wengine wanaoweza kutumia barabara waweze kutumia barabara kwa usahihi bila shida, bila nibukta. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba magari yapaki upande wa kushoto na yasipaki muda wote, ni kwa dharura tu, kwa sababu aidha watakuwa wanashusha mzigo au kupakia mzigo. Na nisione gari, kwa sababu nitaweka askari wa kusimamia hilo, nisione gari na paki mita chache kutoka hii hapa barabara. Kwa hiyo ni kuanzia mbele kama mita 50, isiwe huku mwanzoni mpaka hapa magari yanapaki. Kwa hiyo tukubaliane watu wanaotumia vyombo vya moto hasa magari kwamba tupaki upande mmoja ambao ni upande wa kushoto, hivi ninavyoongea na hivi ninavyoangalia, hiyo upande wa kushoto, tusaidiane katika hilo. Wale ambao watakiuka basi taratibu ziko wazi. Wrong parking ni sehemu ya makosa ya barabarani. Kwa hiyo watu watalipa nini faini kwa wale ambao watakiuka hili linalosema. Kama rais wa wilaya ameshasema, sisi ni nani tushindwe kutekeleza? Kwa hiyo tufuatilie na tusaidiane, kusiwe baadaye tukaanza kutokea mvutano kwamba tukuambiwa, tukuwa na taarifa. Taarifa imeshatolewa na hii ni taarifa rasmi kwamba tutapaki upande mmoja tu, na hii ni parking ya muda mfupi.
Sio gari imepaki tangia asubuhi mpaka jioni gari aina moja. Hilo hapana. Kwa tushirikiane wananchi. Tumeelewana ndugu zangu? Hilo ni la muhimu. Kutakuwa na askari ambaye atakuwa anafuatilia hilo. Kwa hiyo nisiwachoshe. Haya mambo ni issue tu ya utekelezaji. Maelekezo yameshatolewa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi na kuahidi kwamba hili nitalifanyia kazi kwa nguvu zangu zote. Nikushukuru sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nadhani mmemwelewa kamanda. Kwa hiyo utaratibu huu umetolewa, nataka muendelee na shughuli zenu bila kuwa na sintofahamu yoyote na bila kuonewa na mtu yoyote, whether ana pesa, ana cheo, ana elimu. Nasema Kyerwa, wananchi wote haki sawa. Tembeeni kifua mbele, endeleeni na shughuli zenu za kiuchumi, za kijamii bila kubuguziwa na mtu yoyote. Atakayekuletea mdomo mchafu, atakayekuwa anakunyanyasa, anakuonea, ripoti mara moja kwenye vyombo vyetu au ripoti hata kwa mkuu wa wilaya au viongozi wetu ambao mko nao. Umeelewa? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kwa kusema hayo, mimi nawashukuru sana, nawatakia shughuli njema, nasema wakora muno.
Mtazamaji wa KTB Media ambao unaendelea kutufuatilia hivi sasa kupitia KTB Media Pro Online TV. Hapa nimekutana na mheshimiwa mbunge wa wilaya jimbo la Kyerwa ambaye na yeye anakwenda kutueleza ni jinsi gani serikali imejipanga kabisa kwenye hususani swala zima la elimu, kuboresha elimu, lakini pia atazungumzia miradi mbalimbali ambayo imezinduliwa na Mwenge, lakini kuna miradi mingine ambayo haikuzinduliwa nayo atakwenda kuitolea ufafanuzi. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kyerwa Innocent Bilakwate, hongera sana kwa majukumu ambayo unaendelea kuyafanya kutetea haki za wanakyerwa.
Asante sana mtangazaji, kama ulivyosema, naitwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa jimbo la Kyerwa. Mimi nishukuru kunipa nafasi hii. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa akinijalia afya na nguvu kuendelea kuwatumikia wananchi wa jimbo la Kyerwa. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais, mambo mengi unayoyazungumzia ya maendeleo ni ushirikiano anaotoa Mheshimiwa Rais kwa mbunge, lakini pia kwa madiwani. Tunafanya kazi kubwa. Kazi ya mbunge, kazi ya diwani ni kuhakikisha anachakata shughuli miradi ya maendeleo ili aweze kuipeleka bungeni, lakini pia iweze kumfikia Mheshimiwa Rais. Tunayo miradi mingi, umeeleza miradi ya Mwenge. Kweli Mwenge umezindua miradi ambayo ipo kama miradi ya maji, sio miradi ya maji tu ile ambayo umeona wa milioni 200, na tunayo miradi inayoendelea wilayani Kyerwa, miradi ya zaidi ya bilioni 12. Sasa hivi wakandarasi wako site, kazi inaendelea. Kwa hapa Nkwenda tuna mradi wa bilioni 4.6. Ukienda kule kwetu Kaisho kule kuna mradi wa bilioni 1.8. Ukienda Kimuri kuna mradi wa bilioni 2.8. Ukienda Bugomola kuna mradi wa maji wa bilioni 1.9. Ni miradi mingi inaendelea. Ukienda kule Karongo kuna mradi mwingine mpya wa milioni 750. Kwa hiyo ni kazi kubwa inayofanyika wilayani Kyerwa, lakini sio kwenye maji tu, hata ukienda kwenye upande wa barabara tunao miradi mingi inaendelea, hasa hasa kuhakikisha tunaboresha barabara zetu za ndani, kwa sababu wakulima wengi wako ndani, na tutakapoboresha barabara za ndani tutakuwa tumewarahisishia wananchi ili waweze kusafirisha vizuri. Lakini tunayo barabara yetu hii ya Mrushaka kwenda mpaka Mrongo, kilomita 50 ambazo Mheshimiwa Rais aliahidi, tayari mkandarasi ameshapatikana na kazi inaendelea vizuri. Naamini ndani ya miezi miwili mitatu mkandarasi atakuwa kazini, kazi inaendelea na Mheshimiwa Rais anaendelea kusonga mbele. Lakini pia na mimi mbunge, maana wananchi wamenituma kazi, ninapoleta miradi hii ninaamini na mimi mambo yanaenda kuwa vizuri, waheshimiwa madiwani mambo yanaendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo tunakwenda vizuri sana, na nimeeleza upande wa barabara za ndani tulikuwa na bilioni 1 na milioni 300, lakini tayari tumeongeza baada ya kuongea na Mheshimiwa Rais tumeongeza bajeti kutoka bilioni 1 na milioni 300 tunaongelea bilioni 3 na milioni 100. Ukienda kuna mambo mengi, na jambo lingine ambalo lilikuwa ni kero, swala la kahawa.
Wananchi kwa kweli walikuwa hawaoni faida yoyote kwenye kahawa, lakini mimi kama mbunge kwa kulitambua hilo, bungeni nimeongea shilingi 1200, leo hii tunaongelea kwenye zaidi ya shilingi 2000. Kwa Mheshimiwa Rais mimi kipekee nampongeza, lakini pia nawapongeza wananchi wangu kwa jinsi wanavyoniunga mkono. Tukija upande wa elimu, Kyerwa hatukuwa na kidato cha 5 mpaka 6, lakini leo hii tunaongelea shule 8 kidato cha 5 mpaka 6. Kwa hiyo Kyerwa mambo yanakwenda vizuri sana, na ninaamini hata wewe kama mwandishi na mtangazaji unaweza ukafuatilia. Kwa mkoa wa Kagera tunaenda kuwa shule ya nani, tunaenda kuwa wilaya ya kwanza ambayo itakuwa na shule za kidato cha 5 na 6 ikiwa namba 1. Muleba ndio wana kidato cha 6 shule 6, lakini sisi tunaongelea 8, na ninaamini ndani ya miaka miwili mitatu tutakuwa na kidato cha 5 mpaka 6 shule 10. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, kila sekta tumegusa, hakuna ambako hatujagusa. Nakushukuru sana.
Naam, mtazamaji wa KTB Media, huyo ni mbunge wa jimbo la Kyerwa Mheshimiwa Innocent Bilakwate ambaye amezungumzia mengi kwelikweli kwa ufupi na kila mmoja ameweza kuelewa. Langu jina ni Geoffrey David Katilimbe. Tutaendelea kukujuza maendeleo yanayoendelea katika wilaya ya Kyerwa. Asante, nikutakie siku njema.